Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, thank you for this wonderful time and a wonderful moment.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri, wakati mzuri.
Lord Jesus Christ, as always, you are supplying your goodness upon my life.
Bwana Yesu Kristo, kama vile wakati wote unavyotoa wema wako juu ya maisha yangu, unaponipatia rehema zako, wema wako na upendo wako, utu wako na moyo wako wa uvumilivu juu ya maisha yangu,
You are supplying your mercy, your love and your kindness, your humility, and your patient heart upon my life. As always, you strengthen my heart,
kama jinsi ambavyo wakati wote unaimarisha moyo wangu, fahamu zangu, nafsi yangu na roho yangu.
my mind, my soul, and my spirit. Lord Jesus Christ, do it the same thing to them.
Bwana Yesu Kristo, fanya hivyo hivyo na kwao.
Change them, God.
Wabadilishe Mungu, wabadilishe Mungu, wabadilishe Yesu, wafanye Baba waelewe kuna watu wanaweza kuja kwenye maisha yao kama rafiki wema,
Change them, God. Change them, Jesus. Make them, Father, to understand. There are some people, they may come in their life like a good friend, but in the time of blessing, in the time of goodness, but in the time of challenge, they may left them.
lakini wakati wa baraka, wakati wa mazuri, lakini wakati wa changamoto wakaondoka.
It's because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja,
It's their season.
ilikuwa majira yao, ilikuwa majira yao.
It was their season. Father, make those who they are rejected
Baba, wafanye wale waliokataliwa kuelewa
to understand that they are rejected because of their season.
wamekataliwa kutokana na majira yao.
Lord Jesus, I know there are a lot of people, they have a broken heart.
Bwana Yesu, najua kuna watu wengi wana mioyo iliyovunjika, mioyo yao inavuja damu, wanavuja damu mioyoni mwao, wamesalitiwa,
They are bleeding in their heart. They are bleeding in their heart. They have been betrayed. They have been tarnished their image.
wamechafuliwa, ni wengi mno.
There are many. Their heart is bleeding.
Mioyo yao inavuja damu, fikra zao, macho yao, nafsi zao.
Their mind, their eyes, their soul. Lord Jesus Christ, they have lost the hope because of betrayed.
Bwana Yesu Kristo, wamepoteza tumaini kwa sababu ya kusalitiwa, wamepoteza tumaini kwa sababu ya baadhi ya watu ambao wanasema vibaya maisha yao,
They have lost the hope because of some people to speak bad about their life. Curses, speaking curse upon their life.
wanalaani maisha yao.
Lord Jesus Christ, wash them, encourage them through this message.
Bwana Yesu Kristo, waoshe, watie moyo kupitia ujumbe huu, waonekanie Yesu Kristo, kwa sababu wanakuhitaji.
See them through Jesus Christ, because they need you to encourage their heart, because they are still breathing.
Uwatie moyo mioyo yao. Wanaendelea kuvuja damu, wanavuja damu.
They are breathing. But Lord Jesus, who can strengthen their heart more than you?
Bwana Yesu Kristo, nani wa kuimarisha mioyo yao kuliko wewe Yesu Kristo?
Jesus Christ, you are the healer.
Wewe ni mponyaji, ni mkombozi, ni Baba mpendwa
You are the delivered. You are the lovely Father for those who are the rejected.
kwa wale waliokataliwa.
You can clean that bad somebody.
Unaweza kumwosha huyo mtu ukamtia nuru.
You can light somebody. Lord Jesus Christ, see those who they are hearing this prayer.
Bwana Yesu Kristo, waonekanie wanaosikia maombi haya, waonekanie, wape tumaini, watie moyo tena, imarisha mioyo yao, imarisha nafsi zao, wafanye waone wako na wewe, wafanye waone wako na wewe.
See them. Give them hope. Encourage them again. Strengthen their heart again. Strengthen their soul again. Make them to feel they have you. Make them to see they have you. Lord Jesus Christ, they cannot pray anymore.
Yesu Kristo, hawawezi kuomba tena, hawawezi kufunga tena,
They cannot fast anymore because they fall down different circumstances.
kwa sababu wameanguka kwenye hali mbalimbali.
Lord Jesus Christ, encourage them.
Bwana Yesu Kristo, watie moyo,
Tease them through.
waonekanie, waonekanie.
Tease them through. Lord Jesus Christ, they have given up.
Bwana Yesu Kristo,
They don't believe that they can stand again.
wamekata tamaa, hawaamini kwamba wanaweza kusimama tena, hawaamini wanaweza kupumua tena, hawaamini wanaweza kubarikiwa tena, hawaamini wanaweza kutembea tena.
They don't believe that they can breathe again. They don't believe that they can be blessed again. They don't believe that they can walk again. Lord Jesus Christ, they were betrayed with close people.
Bwana Yesu Kristo, walisalitiwa na watu wa karibu, wamekataliwa na watu wa karibu.
They are rejected with close people. Lord Jesus Christ, make them to know you do not reject them.
Bwana Yesu Kristo, wafanye wajue haujawakataa, bado uko pamoja nao, bado uko pamoja nao.
You are still with them. You are still with them. Lord Jesus, Lord Jesus, manifest yourself to them and make them to know that you are with them.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, jidhihirishe kwao na uwafanye wajue kwamba uko pamoja nao.
Give them hope when they are hearing this message.
Wape tumaini wanaposikia ujumbe huu, wape tumaini wanaposikia ujumbe huu.
Give them hope when they are hearing this message. Wipe away their blood.
Futa damu zao,
Heal their heart.
ponya mioyo yao, ponya nafsi zao.
Heal their soul. They need you.
Wanakuhitaji, wanakuhitaji Baba.
They need you, Father. They don't know that your goodness and your mercy is upon them even now.
Hawajui kwamba wema wako na rehema zako ziko juu yao hata sasa, ziko juu yao hata sasa,
Is upon them even now. As you strengthen me,
kama ambavyo umenitia nguvu, kama ulivyonitia nguvu wakati wa changamoto, watie nguvu e Bwana.
as you strengthen me in the time of challenge, strengthen them, O Lord. Others, they cannot read even the word of God.
Wengine hawawezi kusoma hata neno lako, Lakini Bwana Yesu Kristo, waimarishe e Bwana, wape tumaini jipya, wape nguvu mpya, kwa sababu wanakuhitaji.
But Lord Jesus Christ, strengthen them, O Lord. Give them a new hope. Give them a new strength because they need you. Father, you have said you are good Father.
Baba, umesema wewe ni baba mwema, ni baba wa rehema, ni baba mwenye upendo, ni baba anayesikia maombi yetu, sio baba mwenye kutelekeza watoto wako.
You are the merciful Father. You are the lovely Father. You are the Father who hears our prayer. You are not the Father who abandons your children. Father, change their heart.
Baba, badili mioyo yao na uwafanye
Make them to see your love.
wauone upendo wako, waone upendo wako, waone upendo wako.
To see your love. To see your love. I'm praying for them, not for myself, because me, I've seen your goodness.
Ninawaombea, si kwa ajili yangu mwenyewe, kwa sababu mimi nimeona wema wako, nimeona upendo wako, nimeona rehema zako, wema wako, nimeona nguvu zako.
I've seen your love. I've seen your mercy, your kindness. I've seen your power. But Father, as I kneel down, I'm praying for them.
Lakini Baba, nimepiga magoti, ninawaombea.
Father, you're the God who hears your prayer.
Baba, ni Mungu anayesikia maombi yetu.
See them through.
Waonekanie, waonekanie, wanakuhitaji.
See them through. They need you. They cannot say.
Hawawezi kusema, hawawezi kuomba.
They cannot pray. Even other they are men of God.
Wengine ni watumishi wa Mungu, wamekataliwa, lakini waonekanie, waonekanie, waonekanie kwa faida ya utukufu wako na sifa zako.
They are rejected. But see them through. See them through. See them through. For the sake of your glory and your praise. I'm praying for them, Father.
Nawaombea Baba,
I know your Father will hear their prayer.
najua wewe unasikia maombi,
You're the God who hears our prayer.
ni Mungu unayesikia maombi yetu.
In Jesus' mighty name, I pray and I believe.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.